Mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa updates ya Jado Trending. It's another time, ni muda mwingine ambao tunakuletea zile habari ambazo zina trend ama zime pick up kwenye mitandao ya kijamii. Yes. E bana, moja kati ya habari ambayo ina trend hivi sasa ni kuhusiana ama ni kumhusu huyu msanii wa Tanzania, msanii wa Bongo Flava Juma Jux. As we know kwamba Juma Jux ni msanii ambaye hivi sasa makazi yake mengi kwa mara nyingi, kwa muda mwingi sana ana stay Nigeria, ndio sehemu ambayo hivi sasa amegeuza kama makazi yake baada ya kupata mwanamke kule. Kwa hiyo alivyooa mwanamke wa Kinigeria, basi akawa amepata kama ni access ya kukaa huko nchini Nigeria, na tumekuwa tukimuona katika shughuli nyingi sana za kule nchini Nigeria, kitu ambacho kimefanya afahamike nchini Nigeria, lakini pia awe famous na imemuongezea mafansi wakubwa sana, mafansi wengi sana kwa swala alilofanya kwenda kuoa Nigeria, anakuwa superstar kwa sababu alimuoa mwanamke ambaye pia alikuwa ni celebrity. Kwa baada ya ndoa ile ilimfanya Juma Jux kufahamiana na watu wengi na nchini Nigeria, lakini pia tumemuona mara kibao akiwa anapiga story na wasanii kutoka hapo Nigeria, lakini pia mainfluencer wakubwa anaonekana yuko nao karibu sana, kitu ambacho kinaendelea kumuongezea nafasi katika muziki wake. Sasa big issue ni kwamba Juma Jux amepewa ubalozi wa muziki wa Afrika. Umeona? Amepewa ubalozi wa muziki wa Afrika, Afrobeat. Imagine huyu ni Mtanzania Juma Jux, lakini anapewa ubalozi wa Afrobeat nchini Uingereza, na ni msanii noma sana. Hii ni kubwa sana ambayo Jux amepokea. Anakuwa msanii wa Tanzania lakini anaenda kuiwakilisha Afrobeat nchini Uingereza. I don't know kwamba wamezingatia nini mpaka wanaamua kumpredict Juma Jux kwenda kusimamia ama ku represent Afrobeat ya huko nchini Uingereza. Maybe ni nafasi ambayo wameamua wampatie kama heshima, labda kutokana na kile ambacho amekifanya kwa yeye anapoishi na wa Nigeria, lakini pia jinsi wanavyoshirikiana kufanya kazi. Tutegemee muziki mzuri kutoka kwa Juma Jux pamoja na wa Nigeria kwa sababu kila siku anaonekana kuwa na watu tofauti tofauti, na ndivyo ambavyo anajiongezea nafasi ama anatengeneza connection ya kufanya kazi na wasanii hao. Na hivi karibuni alionekana akiwa studio na msanii wa kike wa hapo nchini na Nigeria. Sasa we don't know kwamba kuna kitu kinapikwa jikoni huko au vipi, lakini Juma Jux kwenda kuishi nchini Nigeria mara chache na kurudi huku Tanzania imemwongezea nafasi kubwa sana na mziki wake kufahamika hata nje ya nchi. Unakumbuka wimbo wake ambao alifanya na Diamond kama Ololufemi. Ni nyimbo ambazo zinazidi kwenda. Haya, Ikweji, wimbo kama Ikweji ndio wimbo ambao umechezwa sana Nigeria, na nafikiri ulipewa jina la Nigeria. Ikweji ni ama maneno fulani hivi ya Kinigeria. So ule wimbo ulitembea ama ulipata mauzo makubwa kutokana na jinsi alivyoongeza mashabiki Diamond Juma Jux kutoka kule nchini Nigeria ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa ukaribu. Lakini baada ya Juma Jux kuoa kule nchini Nigeria, tuliona ukaribu hata wa ama content creators wakizungumzia Tanzania of course, kwa maana wameifahamu wengi kupitia Juma Jux. So Juma Jux amefungua milango ya muziki wa Bongo Flava kwenda international. So apewe maua yake mshikaji, ameiwakilisha vyema Tanzania, lakini pia anaendelea kuiwakilisha vyema Bongo Flava. Sasa tutegemee kuona muziki gani? Tutegemee kuona korabo na wasanii wakubwa wa hapo nchini Nigeria ama vipi? Tuwekee maoni yako hapo, alafu sisi tutakuja kuyapitia kwenye next update. Sisi kazi yetu ni kukuletea zile updates ambazo wewe unatamani kuzisikia. Na hiyo ni moja ya habari ambayo imetufikia kwamba Juma Jux amepata ubalozi huo nchini Uingereza. So kabla hujaondoka nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila update yetu yote ambazo sisi tunakuwekea hapa. Hatuna la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.